Napenda kuchukua nafasi hii adhimu kuwajulisha kuwa mitihani ya taifa ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa darasa la saba inatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 10 2023 na kumalizika tarehe 2 mwezi wa 11 2023. Na kwa upande wa darasa la nne mitihani itafanyika tarehe 6 mwezi wa 11 2023 na kumalizika tarehe 8 mwezi wa 11 2023. Na kwa upande wa kidato cha pili, yani form 2, mitihani itafanyika kuanzia tarehe 4 mwezi wa 12 2023 na kumalizika tarehe 12 mwezi wa 12 2023. Jumla ya vituo vilivyosajiliwa kufanya mitihani mwaka huu ni 545 kwa darasa la 4, 451 kwa darasa la saba na 313 kwa kidato cha pili katika visiwa vyote vya Unguja na Pemba. Mwaka huu 2023, jumla ya watahiniwa wenye mahitaji maalum 655 wamesajiliwa kufanya mitihani hiyo katika ngazi zote. Napenda kujulisha umma kuwa maandalizi yote ya mitihani hii yamekamilika kwa kuhakikisha kuwa mitihani yote imeandaliwa vyema, kuchapa na kusafirisha katika ngazi za mikoa na wilaya na iko tayari kwa ajili ya kufanyika. Wizara inapenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa kamati zote za mitihani za mikoa na wilaya kuhakikisha kuwa kamati hizo zinazingatia kanuni na miongozo ya uendeshaji wa mitihani ya taifa iliyotolewa na Baraza la Mitihani la Zanzibar. Pia kamati hizo zihakikishe zinazingatia usalama wa vituo vyote vya mitihani na kuzuia udanganyifu. Aidha, wizara inatoa wito kwa wakuu wa vituo na wasimamizi wa mitihani wote kufanya kazi yao kwa umakini na uadilifu mkubwa. Wasimamizi wafanye kazi yao kwa kuzingatia kanuni na miongozo ya Baraza la Mitihani la Zanzibar na wahakikishe kuwa wanalinda haki za watahiniwa wenye mahitaji maalum. Aidha, na wasihi watahiniwa wote kuzingatia kanuni za mitihani na kutokushiriki katika udanganyifu wa aina yoyote ile. Pia nitoe wito kwa walimu wakuu na kuwasisitiza kutoa ushirikiano unaotakiwa kwa wakuu wa vituo na wasiingilie kabisa kwa namna yoyote ile vituo vya mitihani ama kusababisha udanganyifu. Walimu wakuu ambao tunasimamia, na hili naomba nirudie, hasa kwa vituo vya skuli binafsi. Tumekuwa tukikutana na changamoto kwa baadhi ya wamiliki wa skuli binafsi au baadhi ya walimu wakuu wa skuli binafsi na hata za serikali kuvunja sheria za mitihani na kusababisha au kuwasaidia watahiniwa katika kudanganya. Wizara inatoa onyo kali na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya yoyote yule ambaye atabainika. Wizara inatoa wito kwa jamii kutoa ushirikiano unaotakiwa na kuhakikisha kuwa mitihani yetu ya mwaka huu inafanyika kwa amani na utulivu kama inavyofanyika.